Pole nyingi sana kwa mama yetu mpendwa, mama ya padri wetu. Kwa hivyo mama, pole sana. Kawaida tunasema kwamba kisi kibinadamu wazazi wanazikwa na watoto wao, lakini leo tunaona huzuni kubwa kwamba mama katika unyonge wake na uzee wake anafika hapa kumzika mtoto wake. Kwa hivyo mama, pole sana, na tena niseme shukrani nyingi sana kwa sababu nimesikia katika hadithi kwamba wewe ulizaa watoto wanane na watatu wakawa mapadri. Kwa hivyo wewe mama ni mama umebarikiwa sana, ni mama unapendwa sana na Mungu. Kwa hiyo zawadi kubwa ambayo umempatia Mungu ya hao watoto watatu pamoja na sista na vile vile hao wengine. Kwa hivyo pole sana kwa familia, kwa jamaa, kwa marafiki, kwa wote ambao wako katika majeshi ambayo wamefanya kazi na yeye, na sote ambao tumefika siku ya leo tunatanguliza hizo salamu za pole. Pili, nikawa najiuliza kwa nini nikaamua kuja hapa siku ya leo, na nilipokuwa na tafakari nikajua nimekuja hapa kwa sababu tatu ambazo nitazitaja haraka haraka. Kwanza kabisa, nimekuja hapa katika hili kanisa kama Mkristo yoyote ambaye anajua kwamba tukienda katika nyumba ya Mungu tunaenda kumheshimu, tunaenda kumwabudu, tunaenda kumrudishia Mungu shukrani. Kwa hivyo kila wakati tunaposhiriki katika liturujia tunafika kumwabudu Mungu, kumshukuru na kumtukuza. Kwa hivyo nimekuja hapa kumtukuza, kumwabudu na kumshukuru Mungu. Na hata kama tumekuja hapa kumuombeleza huyu ndugu yetu, vile vile ninakuja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Yakobo anatuambia katika waraka wake kwamba vipaji na mambo yote mema yanatoka kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tumekuja hapa kwa sababu kila mmoja wetu kuna uzuri ambao aliuona ndani ya Father Kalisto, na huo wema wote ulitoka kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nimekuja kumtukuza Mungu, kumwabudu, kumrudishia shukrani kwa zawadi ambayo alinijalia niweze kukutana na padre huyu, kwa sababu kwa kukutana na yeye niliweza kuwa mtu bora zaidi. Kwa hivyo kwa hiyo miaka karibu 55 nadhani aliyompatia, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo miaka karibu 28 nadhani ya upadri ambayo alimjalia huyo fadha wetu, nimekuja kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumrudishia shukrani, kwa sababu katika hiyo miaka yote ya upadri lazima Fadha ameguza watu wengi na amefanya mambo ambayo yanamfurahisha Mungu. Kwa hivyo nimekuja kumrudishia Mungu shukrani. Nadhani vile vile zaidi ya miaka 22 amekuwa katika jeshi akiwahudumia wanajeshi kiroho pamoja na familia zao, na tunajua kwamba kazi ya wanajeshi ni kazi ambayo sio rahisi, ni kazi ambayo ni ya kuleta amani, na yeye Mungu mwenyewe ametuambia katika maandiko, heri wenye kuleta amani, kwa sababu wao wataitwa wana wa Mungu. Kwa hivyo majeshi kazi yao ni kuleta amani, ni kutulinda sisi, tuhakikishe kwamba tunakuwa na amani. Na vile vile Yesu akatuambia hakuna upendo mkubwa kama mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya ndugu zake. Na hiyo ndio ndugu zetu wanajeshi wanafanya, kwamba wao wanatoa maisha yao Hizo sehemu tumesikia Somalia, Sudan, na tunajua hawaendi huko kwa raha, hawaendi huko kwa sherehe, wanajua kwamba chochote kinaweza kutendeka, na hiyo ndio fadha wetu alifanya. Aliamua kuyatoa maisha yake kwa ajili yetu sisi tupate amani. Kwa hivyo basi tunamrudishia Mungu shukrani kwa hii zawadi kubwa ya huyu padre wetu ambayo ameifanya kwetu sisi sote na kwa ajili ya ulimwengu mzima. Vile vile tunasema kwamba tunapokuja hapa kuna yale mazuri tuliyaona kwa huyu padre, na tunapoyakumbuka mazuri hayo ni aina ya maombi kwamba tunakumbuka, tunaambia Mungu kwamba Father Waema alifanya hiki na hiki. Kwa hivyo wewe Mwenyezi Mungu vile vile uyakumbuke hayo mema aliyoyafanya na uweze kumpokea. Umesikia katika historia kwamba yeye alifanya kazi sehemu inaitwa Modika huko Garissa, na mimi kama askofu wa Garissa, hapo ndipo tulipokutana na Father Waema, na nikaona huyu alikuwa ni mtu muungwana sana, mtu mpole. Tumesikia katika Injili kwamba watu watahukumiwa kwa sababu waliwapatia wengine maji waliokuwa na kiu. Father Waema, na nimeona padre mmoja wetu hapa kutoka Garissa ambaye amekuja vile vile. Father Waema mara nyingi siku ya Jumatatu alikuwa anatoka Mundika anakuja mpaka Garissa pale kwetu katika compound yetu, na kuna kitu Father Waema hakuwa anaacha. Alikuwa anabeba mitungi minne ya maji safi, maji ambayo yalikuwa purified. Manake wao wana system ya kupurify maji yao yanakuwa safi. Hatukumuomba maji, yeye alijitolea. Kwa hivyo anakuja na hiyo mitungi minne, anapatia masista moja na masista. Hata kuna sista moja nilimwambia na yeye nitapitia mazishi ya Father Waema, akaniambia yule father wetu wa maji alikuwa analeta mtungi moja kwa masista, analeta mtungi moja kwa nyumba ya paroko, analeta mtungi mwingine kwa nyumba ya Vika Jeno, na analeta ingine kwa nyumba ya askofu, na hata akikuta kama hauko anaweka kwa mlango, na hakuna mtu ambaye alimuomba kuleta hayo maji. Nadhani kuna mapadri wengi ambao wamefanya Modika lakini hawakuwahi kuleta maji, na nimewaona hapa. Kwa hivyo ni kuonyesha huyu alikuwa ni fadha muungwana, fadha ambaye alijua mahitaji ya watu. Kitu kingine, Father Waema kwa mashauri alikuwa anakuja ananiita, ananipa mashauri mengi. Father Bishop, hapa ufanye hivi kwa sababu ya joto, ufanye hiki. Kwa hivyo alikuwa ni mtu mwenye mashauri. Vika Jeno wangu alipenda kumwalika kwa chakula, wakati mwingine akija kwa lunch, na yeye alikuwa anakuja. Vika Jeno akaniambia alikuwa anashangaa, alikuwa amemkuta bado amesimama, anamuuliza, "Father, si kuna viti ungeketi?" Akasema, "Hapana, lazima nijue askofu anaketi wapi, wewe unaketi wapi, ili nisiketi pahali ambapo sio pangu." Kwa hivyo alikuwa na discipline ya kijeshi, alijua mahali pake, alijua rank, na kwa hivyo alijipanga vizuri. Ni mtu alikuwa muungwana. Mara nyingi fadha huyu wa Garissa atakwambia alikuwa anatuma pesa, na sio pesa kidogo, na sio sikuja hapa kwa sababu alikuwa anatuma pesa 100,000 kwa simu, kwa M-Pesa. Unampigia unamuuliza, "Father Waema, hii ni ya nini?" Akasema, "Hapana, kikosi changu wamenichangia, wakasema nitume kwa jimbo hapo kwa parokia isaidie kazi." Wengine najua wangenyamaza na hizo pesa, lakini yeye hakuwa na hiyo tabia, na ndiyo